Corporate watakuwa wameichukua kwa dakika ambazo zimebakia. Na Alili ana force layup. Oh, imekuwa mbaya kidogo na mpira umerudi kwa Corporate. Corporate hawana pressure, wanajua wapo kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ushindi. Koi Mzungu layup. Amekosa Koi Mzungu na Alili anakamata rebound. Amekosa tena na Alili na imechezeka faulo. Na Alili atapata faida ya kwenda kutupa mitupo ya pointi 2 au mitupo miwili ya pointi moja moja.
Nafasi hiyo kwa Celebrity na Real, nafikiri kama atascore hapo itakuwa ndo amepatapata alama.
Yeah.
Sikumwona sina kumbukumbu kama na Real amescore point.
Yeah. Kwenye layup, kwenye move za kawaida ameonekana kushindwa kufanya vizuri, lakini ni mchezaji ambaye kama wangemtumia kwenye kuchezesha timu basi angecheza vizuri, kwa sababu angeitumia nafasi hiyo kutoa pasi zaidi kuliko kutafuta kufunga, na amekosa mitupo yote miwili. Bound inarudi kwake tena na Alili ajaribu tena, anampa Musa Mzenji, ana fake. Amekosa basket. Corporate wanaondoka sasa.
Corporate wako vizuri sana katika kutumia nafasi hasa za offensive.
Yeah. Wanaambiana tutulie, tupo kwenye wakati mzuri, na ukiangalia wanazungusha mpira tu, hawadundi, hawapigi dazo. Game imemalizika boy boy na ushindi umekwenda kwa Corporate wakishinda kwa pointi 39, Celebrity wakiwa na pointi 32. Corporate wamecheza faulo 3, Celebrity wamecheza faulo 1, na mchezo huu ulikuwa ni wa kota mbili tu boy boy, na umemalizika kwa Corporate kupata ushindi. Game ilikuwa nzuri sana.